Kuhubiri kule pamoja na mchungaji kiongozi hapo, tulikuwa kule kwa wiki nzima juma la misioni jimbo la Kaskazini. Kwa namshukuru Mungu kwa kupata neema tena kusimama tena mahali hapa kwa ajili ya kuwakilisha neno la uzima. Mungu awabariki sana. Neno tunalosimama linasema hivi: sadaka ya moyo wa kweli. Sadaka ya moyo wa kweli. Tunapozungumza kwa habari ya sadaka, sadaka imebeba maeneo mengi sana ya maisha. Tunaposema sadaka ni madhabahu. Unapotoa sadaka ni madhabahu yako wewe, unajengea madhabahu. Kwa hiyo tunasema kwamba sadaka ya moyo wa kweli. Na tuliona katika maeneo katika Agano la Kale namna ambavyo watu wa kale walimtolea Mungu. Manabii na mitume walioendelea kumtolea Mungu walitoa kwa furaha walipokuwa wakipanda mwaka baada ya mwaka wakitoa sadaka zao katika lile eneo. Lakini kwa wakati tulionao katika agano la mjumbe wa Agano Jipya Yesu Kristo, tunatoa sadaka za mioyo yetu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu madhabahuni, kwa ajili ya kutoa fedha zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu isonge mbele na zile sadaka mbalimbali. Lakini nataka niendelee kuzungumzia namna ambavyo sadaka inafanya kazi katika maisha ya mtu. Sadaka ya kwanza ni wewe kujitoa kufanya kazi ya Mungu. Hiyo ndio sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka nyingine, unapomsifu Mungu, unaushusha ufalme wa Mungu kushuka hapo, unasaidia sadaka ile ya mioyo ya watu kukaa sawa ili wapokee kile ambacho amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongozwa na neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 14 na ule mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 14 na mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi: usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo ya yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Tumalize 23. Nawe utakula mbele za Bwana, utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Neno hili linasema kwamba Biblia inasema, au neno la Mungu linaagiza, nasema usiache. Unaposema au neno linaposema usiache ni agizo. Anasema usiache kutoa sadaka ya fungu la kumi au zaka ya fungu la kumi. Neno la Mungu linasema hivyo kwamba ni wajibu wa kila mmoja kutoa sadaka ya fungu la kumi. Asema usiache. Kwa hiyo hilo ni agizo. Tunaona kama ni agizo, wote tumeagizwa. Tumeagizwa tutoe sadaka ya fungu la kumi katika yale yote unaotabikia katika maisha yako ya kila siku, katika shughuli zako unazofanya kila siku. Umefanikiwa, mtolee Bwana Yesu sadaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Bwana Yesu, imekuwa kazi yangu njema sana au nzuri sana kuhubiri. Nimeona, nimejifunza kitu nikiwa hapa mwinjilisti. Nimeona kitu. Namna ambavyo jumuiya mmejipanga, mmetoa sadaka ya shukrani. Namna ambavyo amewatetea, mmetoa sadaka ya kuzaliwa, mmetoa vitu vya madhabahuni, vyombo vya kumtukuza Bwana. Nimeona watu wanakimbia kwa udogo, wanakuja hapa wanatoa sadaka. Unajua, nimeona kitu kwenu, mna moyo wa kutoa. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Sisemi tu kwa sababu niko hapa madhabahuni, nimeona kuna kitu kiko hapa. Washirika wa Kipunguni mna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kuna kitu. Lakini neno linalosema kwamba sadaka inaleta muujiza kwenye maisha yako. Sikia, unaweza ukawa mwombaji mzuri sana, unaweza ukawa unafunga sana, ukafunga vizuri na Mungu akasikia, na ukawa ukiamka saa 9, ukaamka saa 11, ukawa na ratiba nzuri za mpangilio wa maombi mazuri yenye ujazo wa Roho Mtakatifu na upako wa Roho Mtakatifu. Sikia nikwambie, sawa, kuna maombi mengine yatajibiwa kwa kupitia sadaka. Kuna maombi mengine si ya kufunga, ni sadaka tu. Sikia, wanapoenda kukufunga wana wa giza wanakutolea nini? Sadaka kwenye madhabahu zao. Kwa hiyo yule wa ufalme wa giza anatanguliza sadaka, maana kwenye madhabahu sadaka hutolewa. Wanatoa sadaka kwenye miungu yao, wanapotoa wanaambatanisha na jina la yule mtu. Sasa kama yeye si mtoaji kanisani, wala hatoi sadaka ya fungu la kumi, wala hana shukrani moyoni, kwa hiyo sikia, atakuwa kwenye hatari ya yale mapepo kutoka pale yanakuja kumshambulia kwa uhalali wa ile sadaka iliyotolewa kwenye ile madhabahu. Kwa hiyo tunaposema sadaka ni ulinzi wa familia yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akafanya nini mpendwa? Akafilisika au akapoteza. Kila anayetoa, anayepanda anavuna kwa baraka. Na maana Yesu anasema neno la kwamba usiache kutoa sadaka ya fungu la kumi, usiache kutoa sadaka ya shukrani, usiache kutoa sadaka ya kupanda mbegu, usiache kutoa sadaka ya moyo wako kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, usiache kutoa sadaka yako ya uimbaji kwenye vikundi vya kwaya. Anasema usiache. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sadaka yako, inafanya ulinzi kwenye maisha yako, inafanya ulinzi kwenye baraka zako. Sikia, muujiza wako leo uko kwenye utoaji. Haleluya! Ukitaka kubarikiwa, mtolee Bwana Yesu. Biblia inasema nijaribuni muone kama sitafungulia nini? Madirisha, sio milango. Anasema atafungulia madirisha ya mbinguni. Ni nani anayeingilia dirishani? Ukiingilia dirishani utaonekana mchawi. Si ndio? Watu watakushangaa, watasema mwizi au mchawi huyu anawanga. Lakini Yesu anasema nitapitishia baraka zako mpaka wapi? Kwenye madirisha. Nitapitisha kwenye milango, yani kwenye mlango hazitoshi, atapenyeza na kwenye dirisha. Nijaribuni muone kama sitawafungulia. Ninakumbuka nilikuwa nikishuhudiwa au nikisikia habari hizi, kwa najua tu ni mahubiri ya kawaida. Siku moja kama katika maombi, nimetoka kwenye huduma maeneo fulani ya Tabata huko. Sasa tumeenda kufanya huduma na mtumishi mmoja, tumefika pale Tabata pale, tumefika Segerea pale mwisho pale. Yule baba akatuacha pale na gari yake. Sasa tunatafuta gari za kwenda Mwenge hakuna. Tunatafuta gari hatuoni. Nikamwambia yule mtumishi, hivi tungekuwa na gari, si tungeendelea kula kiozi mpaka tunafika Mwenge. Unaona tulikaa kwenye gari nzuri Vanguard. Leo hapa sasa hivi tunaanza kutafuta na daladala hazipo. Nikamwambia sasa inabidi tuanze kutembea kwanza kwa mguu. Tutafika hata saa 6 tutafika. Tumeondoka tumeanza kutembea kweli kweli. Ilikuwa ni mida kwa ameenda kwa kweli. Tumefika maeneo fulani pale, tumetembea kwa miguu kweli kweli. Tumefika pale relini, tukapanda tukua gari pale, tukatembea tukafika mpaka pale TANESCO pale, tukashuka pale kwenye mataa kwa sababu anatuchelewesha foleni kubwa. Tukaanza kutoka, tunavuka pale. Tunataka kuvuka, lori kubwa limekuja haliangalii taa, karibia lituchukue. Tukaenda kuanguka kwenye zile sengenge, kipindi kile wameweka sengenge kwa daraja pale wanauza mitumba. Na yule mwenye mitumba akatusukuma, tukakosokoswa na gari. Kwa sababu ilikuwa ni pembeni mwa barabara, yani kama tumeharibu biashara yake, sisi tunakimbia tunaogopa kugongwa. Nikamwambia mtumishi, nabadilisha maombi. Asema kwa nini? Nasema nabadilisha maombi. Asema kwa nini? Nasema unaona haya mataa? Akasema ndio. Unaiona leo? Asema ndio. Sasa nakwambia takuwa napita na gari, nasimama kwenye foleni kama wengine, nasubiria taa, na mimi sasa naanza huo mchezo. Sasa nakwambia naanza kuomba sasa hivi mpaka nifike Mlimani City, naingia pale mpakani Mlalakuwa, takuwa nimeshapata majibu ya gari yangu. Tena Jumapili Mungu anipe gari yangu. Kwa sababu nimekasirika roho. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kanuni ya kwanza lazima nipande sadaka. Nilikuwa na sadaka yangu pale, nikaichukua akiba ya chakula niliyokuwa nacho. Leo bado mke amekuja mpya. Bwana Yesu asifiwe. Anakuangalia hivi mrembo anakuangalia. Alafu sasa na wewe bado mnaangalia sasa atamani yale apendeze, alafu wewe unatoa sadaka ile yote mnakula mawe. Lakini Yesu anambia toa hicho ulicho nacho, usiangalie chakula cha kesho. Mimi ndio nimekuagiza. Hilo ndio jaribu lako, toa. Kachukua ile 200,000 ika kwenye bahasha, nikamwambia nielekee wapi? Akaniambia nenda madhabahuni. Wewe nenda ukaiachilie pale. Omba, iachilie madhabahuni, andika sadaka. Nikaiandika pale, nikaenda kwa siri, nikapiga magoti, nikamwomba Mungu, tulikuwa sitaki mchungaji anione wala mwinjilisti wala parish wetu. Nikafanya maombi yangu kwa siri, nikaenda kwa ofisini, nikaangalia wako busy, nikasema hii ndio nafasi. Piga pale, nikaweka kwenye Biblia kama hiyo hapo chini. Nikamwambia Yesu naondoka. Nikamwambia Yesu nini? Akasema Jumapili. Nikamwambia Bwana Yesu Jumapili nipate gari. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilipanda siku ya Jumatatu.
Jumanne gari yangu Bwana Yesu. Nimeenda kwenye mazoezi ya kwaya, Bwana Yesu gari yangu. Nimeenda Bible study, Bwana Yesu gari yangu. Alhamisi kwenye vipindi vya kwaya, Bwana Yesu. Yaani niko kwenye maombi usiku naamka, ninakukumbusha Bwana, kumbuka na sadaka yangu. Nikarudi kaambia mshirikishe na mke wako. Nikamwambia unajua nimepata sadaka ili nipate gari Jumapili. Unajua imani zinatofautiana. Asema hivi wewe Jose, umeomba ili upate lini? Nikamwambia Jumapili. Na leo ni lini? Alhamisi. Unaumwa? Nikamwambia mzima kabisa. Siumwi wala sina sakati kesi. Wala sio Muhimbili wala wapi kicha hospitali ya wapi huko? Mvumbi si wapi kwa Dodoma? Mimi sio wa Mirembe. Nikamwambia nimemtolea Bwana Yesu sadaka, inachojua atajitwalia mwana kondoo wapi? Huko nyikani. Akasema, nikamwambia uko pamoja na mimi au hauko pamoja? Semaje? Takusapoti kukusukuma sukuma tu. Imani yako hiyo naye ni kubwa sana. Labda ungesubiri hata miezi miwili hivi labda. Au na hela unanificha? Nikamwambia sina. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa Bwana Yesu nimeenda kwenye kipindi cha maombi na maombezi, bado naendelea kuchochea moto. Jumamosi moto. Jumapili tumemaliza fellowship, nilikuwa mwenyekiti wa fellowship kipindi hicho. Wale fellowship tumemaliza kama wapendwa wanavyojua. Tuvunje vibanda, mimi nimesimama sitaki kuondoka. Nikamwambia nendeni, mimi niko hapa bado. Haya mtumishi tunaonana. Nimekwambia bwana sishuki kwenye hizi ngazi za kanisa kama hujanipa majibu. Simu ikapigwa, mtumishi uko wapi? Niko kanisani bado. Njoo hapa maeneo fulani. Tunakuhitaji sisi na familia. Nikasema ehe, hapa ni fire sasa. Unajua tu sisi ni fire fire, wewe tukafanya maombi nimeisha. Nikaondoka na baba Yesu bado nakutegemea Yesu. Nikijua naenda kufanya tu huduma. Nimefika pale nikakaa, wakaniambia tunakushukuru sana. Ilikuwa ni mwaka jana uliomba, sisi tumekaa miaka 7 hatuna mtoto. Ulipokuja ukasema kwamba mwezi huu mke wako ataconceive. Tulikuwa hatukuelewa, maana madaktari walisema sio haiwezekani sisi kufanikiwa kupata mtoto. Alafu wewe unakuja ulikotoka hatukuelewi, wakati madaktari wameshasema kwamba sisi tuna shida, mke ana shida na mimi na shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwacheni huyu mwanaume Yesu afanye kazi kwa jina la Yesu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Hata kama madaktari wakisema wao sio Mungu, endelea na imani kwa jina la Yesu. Oh, wakafika wakasema sasa tunamshukuru Mungu, nimkaribia mke wangu anaenda kujifungua. Tumeagizwa na Roho Mtakatifu tukununulie kitu fulani. Akaambia mama anaenda chumbani. Mke wake akaja amekamata, akalikumbatisha kwenye mkono. Akasema, hichi ni chuma gani? Ni chuma gani hili kwenye mkono tena? Akasema sasa fungua mikono yako mchungaji mwinjilisti. Na fungua hivi naona funguo ya gari.